Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wao. Mtume ni sawa na wao. Nimegawa baadhi ya karatasi chache hapa na nimeenda kwenye kitabu kinaitwa Khasaisul Mustafa, yaani mtume anayo mambo mtu mwingine hana. Yako mambo zaidi ya 200 anayo mtume, mtu mwingine hana. Mimi nimechukua kama mawili tu au matatu. Alafu wewe unayesema wewe ni sawa na mtume, tusikusanyike kumswalia, tusikusanyike kumsifu kama leo Sheikh Msabaha alivyokupiga mpaka Kiingereza. Kumbe mtume kasifiwa kwa lugha zote, kama ambavyo Kasinge Rugaba anamtapa mtume Kiganda, Kihaya, Kiingereza. Yote haya ni kuonyesha mtume ana daraja ya pekee kuliko mtu mwingine. Kwa niliona katika hadhara hii ya wilaya, na nimpongeze sana shekhe, maneno yalikuwa mengi kwamba wilaya Nyamagana hawana jambo na hivi na nini, kumbe bwana mambo mazuri sana, tutakuja kuona huko mwisho. Katika kitabu hicho ukurasa wa 65 imeelezwa utofauti wetu na mtume. Asema ikhtisasu nabii sallallahu alayhi wasallam duna ummatihi bi anna al-ardi la ta'kul jasadahu wa ardu salatu ummatihi alayhi fi qabrihi. Chukua mambo hayo mawili, utofauti wetu na Mtume Muhammad. Moja, Mtume Muhammad akizikwa, ile ardhi haiwezi kutafuna au kuula mwili wake. Lakini la pili, kila anayemswalia bwana mtume, zile swala za mtume huhudhurishwa kwake. Ndiyo maana tukiwa kwenye maulidi tunahusiana watu wawe watulivu, watu wawe na adabu, kwani Qur'ani imesema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, kwamba msiinue sauti zenu ikawa juu ya sauti ya mtume, kwa sababu ukiwa kwenye kikao cha salatu ala nabii, mtume anakuona. Sasa iko hadithi asema akhraja an-Nasa'i min hadithi Aus ibn Aus an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, asema inna afdalu ayyamukum yawm al-jum'a fihi khuliqa Adam wa fihi qubida wa fihi nufikha wa fihi su'iqa faakthiru alayya min as-salati fa inna salatikum ma'rudatan alayya. Qalu ya rasul Allah wa kayfa tu'radu salatuna alayka wa qad armat ay yaquluna qad ablaita. Qala inna Allaha qad harrama al-ardha an ta'kula ajsad al-anbiya. Ni hadithi ya Mtume. Mtume alipata kuambia katika masiku bora ni siku ya Ijumaa. Miongoni mwa masiku bora katika wiki ni siku ya Ijumaa. Kwa nini? Ndio siku aliumbwa Adam, ndio siku alikufa Adam, ndio siku aliyopuliziwa roho. Yaani imepangwa ile siku ya Ijumaa, ina matukio mengi kuhusu Adam. Na Mtume akasema, kithirisheni kunitakia rehema siku ya Ijumaa, kwa sababu mkiniswalia mimi swala zenu zinadhihirishwa mbele yangu. Maswahaba hawakubaki nyuma, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, inawezekanaje swala zetu zidhihirishwe mbele yako, zifikishwe mbele yako, na hali yako utakuwa umeoza? Mtume akasema, nyinyi hamjitambui. Asema inna Allaha qad harrama ala al-ardi an ta'kula ajsada al-anbiya, Mwenyezi Mungu zamani kitambo alikwisha iharamishia ardhi, aliambia we ardhi wewe usithubutu kula miili ya mitume wangu.
Tutamswalia Mtume jamaa hata kwa ugali na bamia. Swali wala nabii nyie.
Nenda haraka haraka. Sasa wewe na mimi tunaoza kaburini, hatuozi? Wewe na mimi tuna hakika kwamba tukifa taarifa za huku nyumbani kwako unapata kule. Sheikh akasema leo twende.
Kwa haki za binadamu wengine wale. Kwa hiyo nimeshika machache, nimeona nichukue machache tu ya kuonyesha utofauti wetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa twende ya pili, ikhtisasu nabii duna ummati bi anna azwajahu allati tufiya anhunna muharramat ala ghairihi abada. Tofauti yetu sisi na mtume nyingine, wale wake zetu, wake wa mtume, wale wake wa mtume, kuna utofauti mkubwa kati yangu mimi nikifa na mtume. Sikiliza Mungu anavyosema, qala ta'ala, wama kana lakum an tu'dhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Ahzab aya ya 53. Qur'ani imekemea na imekataza baada ya mtume kufa ni haramu mke wa mtume kuolewa na mtu yoyote. Na ukenda mbele kwenye Ahzabu hiyo hiyo 6, Mungu anasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wake wa mtume, mtume asa annabiyu, Mtume Muhammad aula, mbora, bilmu'minina, kuliko waumini wote, waumini wenyewe na nafsi zao na kila kitu chao, lakini na wake wa mtume ni mama wa waumini. Yuko mtu anaweza kumuoa mama yake? Swali letu, wewe unayesema mtume ni sawa yako, ukifa leo baada ya mkeo kutoka eda, watu wanaoa hawaoi?
Wanamnusuru, wanamnusuru.
Nukta ya tatu ambayo nimetaka nieleze leo kwenye hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tofauti yetu na mtume ziko nyingi. Ni kitabu haswa ambao ni tofauti baina yetu na Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikhtisasu nabii duna ummatihi bi tibi arqihi wa rihihi wa layin masjid. Utofauti wa mtume na umati wake kwa ule uzuri wa harufu jasho la mtume, jasho la mtume ile harufu yake inavonukia na mikono ya mtume ilivyo laini. Sikiliza hadithi hii ya Muslim, hadithi ya Anas bin Malik asema dakhala alaina an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume aliingia nyumbani. Alipofika nyumbani, mtume akapitiwa na usingizi. Akaja mama mmoja katika wakina mama wa Madina akimfuata Ummu Salama akimuomba, nimekuja na chupa yangu, ikiwa mtume kalala, naomba ikiwa jasho litamtoka, kinga lile jasho lake bwana mtume, kwa sababu jasho lake mtume, ile harufu yake tunapochanganya kwenye uturi wetu, tunapochanganya kwenye mafuta yetu ya kupaka, mafuta yanakuwa mazuri sana na mazuri mno.
Aswali Bwana Muhammad.
Jasho lako na la mtume.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.